A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hadithi yetu ya leo inasema, an Aishata ummi almu'minina radhiyallahu anha anna al-Harith ibn Hisham radhiyallahu anhu sa'ala Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam faqala ya Rasulallahi kaifa yatika alwahyu? Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ahyanan yatini mithla salsalati aljaras wa huwa ashadduhu alayya fayufsamu anni wa qad wa'aytu anhu ma qala wa ahyanan yatamathalu li almalaku rajulan fayukallimuni fa'a'i ma yaqul. Qalat Aisha radhiyallahu anha walaqad ra'aytuhu yanzilu alayhi alwahyu fil yawmi shadidil bardi fayafsimu anhu wa inna jabinahu la yatafassadu araqan. Rawahu al-Bukhari. Imepokelewa kutoka kwa Mama Aisha, mama wa waumini, mke wake Mtume sallallahu alayhi wasallama, akisema Al-Harith bin Hisham, Allah awe radhi naye, alimuuliza mjumbe wa Allah, rehma na amani za Allah ziwe juu yake, akisema, ewe mjumbe wa Allah, ni vipi unaletewa wahi? Mjumbe wa Allah, rehma na amani za Allah ziwe juu yake, akamjibu akisema, wakati mwingine huja kama mlio wa kengele, na aina hii ya wahi ni nzito mno kuliko yote. Kisha hali hiyo hupita baada ya kuelewa nilicholetewa. Na wakati mwingine malaika huja katika umbile la mwanadamu na kuzungumza na mimi, na mimi huelewa chochote anachokisema. Kisha Aisha, Allah awe radhi naye, akaongezea akisema, kwa hakika nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akipokea wahi siku ya baridi kali, na ikipita hali hiyo ya kuletewa wahi, naona jasho likimtoka kwenye paji lake la uso. Hadithi hii imepokelewa na Bukhari.